Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, فأوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika siku hii tukufu, katika saa hili tukufu, saa la ijaba, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awaondolee magonjwa walio hospitalini na majumbani, awajalie ni sababu ya kuinuliwa daraja zao na kusamehewa madhambi yao. Na sisi tunamwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, kama ilivyo kawaida na ilivyo desturi wa mwanzo wa khutba yoyote ile ni kukumbushana baina yetu, baina ya suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani huu ndio usia pekee ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usia huu amewahusia umma zilizotangulia, na usia huo huo wa uchamungu akawahusia nao umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni usia pekee ambao kwamba hauchakai, haupitwi na wakati wala hauzoeleki, kwa sababu ni usia ambao kwamba unaambatana na kufaulu kwa binadamu katika maisha haya ya kidunia na maisha ya akhira, ambapo kwamba tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah katika Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Utaona ni usia wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimamia na kuyasema yale ambayo kwamba yamenyooka sawa sawa. Kisha Allah akasema, mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, mambo yenu atayatengeneza, wayaghfir lakum dhunubakum, na makosa mnayomkosea atayasamehe. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yoyote ambaye kwamba atajilazimisha na taa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na taa ya kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata, basi huyo kwake yeye ndiyo kutakupatikana kwake yeye kufaulu na kupata mambo yaliyokuwa makubwa. Ikhwatal iman, sisi binadamu katika maisha haya ya kidunia tumeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo lililokuwa maalum. Hatukuletwa kwa ajili ya michezo, hatukuletwa kwa ajili ya kuiendekeza dunia na kuikimbilia na kuifuata na kuifanya kila ambacho kwamba kiko mbele yako, bali lengo alikuumbia nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha ya kidunia ni lengo la kumwabudu yeye na kumwogopa yeye.
Akasema Allah katika Qur'anul Karim, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Je, mnadhania nyie waumini na binadamu kwamba kuumbwa kwenu nyie mumeumbwa kwa ajili ya mchezo, abath, wa annakum ilaina la turja'un, na mwadhania kwamba kwetu sisi nyie hamtorejewa, kwamba wewe wadhania kwamba umeletwa hapa duniani kwa mchezo na kwamba hutorejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasha, hilo silo. Wewe hukuumbwa kwa mchezo, umeumbwa kwa ajili ya ibada. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, majini na watu sikuwaleta katika hii dunia isipokuwa kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo hukuumbwa kwa ajili ya mchezo, na usizanie hata siku moja kwamba wewe hutorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda, vyote unavyoviona katika juu, vilivyokuwa juu na vilivyokuwa chini, viumbe vyote unavyoviona wewe, illa ati rrahmani, isipokuwa vitamuendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena vikiwa viumbe vile vimejisafisha kutokamana na sifa zote zilizokuwa nazo hapa duniani. Kuna viumbe leo hapa duniani wanapewa vyeo mbalimbali, wengine wanaitwa maraisi, wengine wanaitwa wafalme, wengine wanaitwa wenye viti, wengine wanaitwa mashekhe, wengine wanaitwa walimu, wengine wanaitwa kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'anul Karim, in kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda. Utakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na sifa ya uja wa mtumwa kwamba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakwenda ukiwa uko peke yako. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuiogopeni siku ambayo kwamba tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kila nafsi italipwa kile ambacho kwamba imekifanya katika hii dunia, na hakuna ambaye kwamba atadhulumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakufanya wewe binadamu ulijue na ulikumbuke kila wakati lengo la kuumbwa kwako katika hii dunia, lisikutoke kila wakati la kupitia kwenye akili yako, ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullahi Subhanahu wa Ta'ala, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo ibada pekee kwenye Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaka tuifanye kwa wingi. Hakuna ibada yoyote mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, ibada yoyote imesifika kwa sifa yatakiwa ifanywe kwa wingi kama ibada ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna ibada kwenye Qur'anul Karim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisema kwamba yatosheleza kuifanya hata ndani ya nafsi yako bila ya kutikisa midomo yako zaidi ya ibada ya dhikr. Wadhkur rabbaka fi nafsik, mtaje Mola wako ndani ya nafsi yako tu, haina haja hata ya kubenua benua midomo yako na kuitikisa, yatosha umkumbuke Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yako. Madha yadullu hadha al-amr, jambo hili lajulisha jambo gani? Kwamba ibada hii imetosheleza hata kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, yaonesha kwamba ni ibada ambayo kwamba haitakiwi uepukane nayo kwa hali yoyote na mazingira yoyote. Wanaochuoni wanasema hakuna jariha kiungo chochote katika viungo vya binadamu unavyovijua wewe, kuanzia macho, masikio na viungo vingine vyote, isipokuwa kiungo chochote Mwenyezi Mungu katika hivi viungo tulivyovitaja, Mwenyezi Mungu ameviwekea viungo hivyo ibada maalum. Jicho lina ibada yake, linatakiwa lifanye, ni kujizuia kuliachia jicho kuangalia mambo ya haramu. Masikio nalo, sikio lako lina ibada yatakiwa lifanye, ni kulizuia sikio hili lisisikie mambo, lisisikize mambo ya haramu.
Lakini moyo, ibada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekea moyo wako ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'anul Karim ametundika, ameegemeza kutulizana kwa maisha ya binadamu na kuwa na istiqrar na kuwa na utulivu na kutokamana na mawazo na kutokuwa na dhiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametundika jambo hilo kwa kumtaja yeye kwa wingi. Kwa maana ukiwa hutaki alham walgham walhazan, hutaki huzuni katika maisha yako, hutaki dhiki, hutaki anakad, matatizo, basi wewe jilazimishe na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Zindukeni nyie binadamu, zindukeni nyie waumini, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo nyoyo zinapata utulivu. Hasib nafsak, ihesabu nafsi yako leo, tangu jua hili limechomoza lilipotoka mpaka sasa hivi umeingia msikitini, je, moyo wako umekaa ukamkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ilhali wewe unaogelea kwenye neema mbalimbali za Allah alizokupa, adh-dhahir wal batin, neema zilizokuwa wazi na neema zilizojificha. Na katika akhta, makosa makubwa ambayo kwamba watu wengi wanaingia, wanajua kwamba dhikri ya Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Allah ni kumtaja kwa majina yake, ukasema Allahu Akbar, au ukaleta al-istighfar, ukaleta kumwomba Allah msamaha, ukatoshelezeka, ukaona hiyo ndio dhikri kwa kusema subhanallah walhamdulillah. Umefupisha sana mlango wa dhikri ukiufanya katika mambo hayo. Qiraatuka lilquran, kisomo chako cha Qur'ani, unapofungua Qur'an ukasoma, uko katika dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukizikumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umo ndani ya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal Imamu Salimi rahmatullahi alayhi, mwanachuoni mkubwa huyu, wakati yuko katika kusherehesha kitabu Al-Jami'u Sahih cha Musnad al-Imamu Rabi', anasherehesha al-Imamu Salimi, kaeka mlango akauita kitabu dhikr, mlango wa dhikr. Kisha wakati anasherehesha kile kitabu akasema adh-dhikr yashmalu dua, inakusanya dua. Wewe unapoinua mikono yako ukamuomba Allah, uko ndani ya dhikr. Wa yashmalu thana, unapomsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, uko ndani ya dhikr. Wal istighfar, na mengine yote yale ambayo kwamba wewe wayajua yanaambatana na Allah, umo ndani ya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal inna ulama, bali wanawachuoni katika kutaja aina mbalimbali za dhikr wamefika wakati wakasema, hata ukiyakumbuka yale madhambi yako uliyomkosea Allah ukawa unayajutia, umo ndani ya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wa huo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran anatuambia, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni nyewe waumini katika msamaha wa Mola wenu, wa janna, na ikimbilieni pepo. Kisha angalia hiyo sifa ya pepo Mwenyezi Mungu anavyoizungumza, ardhuha samawati wal ard, ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Uiddat, imeandaliwa kwa watu gani? Lilmuttaqin, watu wacha Mungu. Sikiliza sifa za wacha Mungu ambao wameandaliwa pepo yenye ukubwa huo aliotaja Allah, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra walkadhimina alghayz, wanatoa, wanazuia hasira zao, walafina anin nas, na wanawasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutenda mema, wenye kufanya ihsan. Kisha Allah anaendelea bado kuzitaja sifa za wale wacha Mungu walioandaliwa hiyo pepo iliyokuwa kubwa. Anasema sifa yao nyingine, walladhina idha fa'alu fahisha, wanapofanya jambo lililokuwa baya. Walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum, au wanapozidhulumu nafsi zao, wanafanya nini?
Dhakarullah, wanaingia kwenye dhikri ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa yale maasi unayakumbuka, kullu bani adama khata, kila binadamu ni mwenye kukosea. Pale unapokuwa unayakumbuka, unarejesha kanda yako nyuma, unakumbuka miaka iliyopita jinsi ulivyokuwa ukimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe umo ndani ya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo tofauti baina ya watu wacha Mungu na wale ambao kwamba si wacha Mungu. Mtu mcha Mungu anaingia kwenye makosa, lakini baadaye humkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ambaye kwamba si mcha Mungu anayeingia makosa kisha anaendelea inghimas, anazama katika kuyatenda yale makosa, wala harudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa dhikr za kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhikrullah fil mulimmat, ni kumkumbuka Allah pale ambapo kwamba ulipokuwa kwenye matatizo. Jiangalie leo vyovyote hali yako uliokuwa nayo. Huenda leo una hali nzuri, una afya, lakini ukirejesha picha yako nyuma ulikuwa mgonjwa. Ukikumbuka ile hali ya ugonjwa uliokuwa nayo, uko ndani ya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe una mitihani mbalimbali, watoto, yule kile, lakini wakumbuka kwamba ulipita katika kipindi cha neema kubwa, umefunguliwa kila aina za neema Mwenyezi Mungu alikupa. Sasa hichi kipindi cha shida ulichokuwa nacho, mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba alikuwa amekupa neema mbalimbali, na uzitakabali, uzikubali hii matatizo ambayo kwamba kwa sasa hivi yamekushukia. Miongoni mwa dhikri ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukumbuka dhikru ayamillah, kukumbuka masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba zama. Katika hizi zama akachagua baadhi ya zama akazifanya bora kuliko zama nyingine. Ukizikumbuka zile zama ambazo kwamba Allah amezifadhilisha akazipa utukufu, wewe umo ndani ya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sasa hivi tuko ukingoni mwa kuingia katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao kwamba ni mtukufu, Allah ameutukuza akaweka ahkamu mbalimbali, bali akatukataza kwenye miezi hiyo mitukufu, akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu. Ukimkumbuka Allah kwamba uko ndani ya miezi mitukufu, wewe umo ndani ya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dhikr ndiyo ibada pekee ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuiambatanisha na aina maalumu uifanye, labda ukiwa hali ya tahara, ukiwa hali ya hivi. Allah ameiachia moja kwa moja uifanye katika wepesi wowote uliokuwa nao. Uko dukani kwako unauza, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waendesha chombo chako, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko popote pale, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'anul Karim, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wenye akili ni wale ambao kwamba wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wamelala, wamesimama, wamekaa, wanafanya biashara, wanafanya chochote. Anajua kile chochote anachokifanya katika haya maisha yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie ni dhikr, jinsi ilivyokuwa ibada hii ni nzito. Angalia ibada zote sisi tunazozifanya sisi Waislamu, ibada yoyote unaifanya, mwisho wa ile ibada utakuta Mwenyezi Mungu anataka umkumbuke ndani yake. Ibada ya swala hii, sisi leo tuko ndani ya siku tukufu, siku ya Ijumaa. Tumekuja, tumewahi mapema, tumefanya ibada, twasikiliza khutba, tukimaliza khutba tutaswali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mkimaliza kuswali, mtu aweza ukaona ushafanya jambo, umefanya jambo lililokuwa kubwa, lakini Allah anasema fa idha qudiyati salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun.
Umetoka kwenye ibada ya sala, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia huko unapoelekea pia mtaje yeye, tena sio kutaja tu, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Kiasi gani ibada hii ya dhikri ilivyokuwa nzito hiyo kwenye sala. Nenda kwenye ibada ya hija ambayo ni ibada nayo tukufu vile vile. Mtu anatoa mali zake, anahangaika, anatoka kwenye mansak, kwenye sehemu ya ibada kwenda sehemu nyingine. Anatoka Arafat anaelekea Muzdalifa, akitoka Muzdalifa anaelekea Makka, anaelekea Mina, anacheza tu kwenye zile sehemu tukufu zote. Kwake kilichotarajiwa kwamba huyu baada ya tabu yote kuipata apewe kupumzika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Mtapomaliza zile ibada zenu, mmemaliza, fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mtajeni Mwenyezi Mungu kama vile mnavyotaja baba zenu. Mtoto muangalie kwa siku anamtaja baba yake mara ngapi? Akienda hivi abui, akirudi hivi baba, akienda vile baba, baba, baba. Allah anasema fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, au zaidi ya hivyo. Na sehemu nyingine katika ibada hizo hizo za hija Allah anasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat. Dhikr, dhikr inakufundisha kitu gani? Kwamba dhikri isikutoke kwenye ulimi wako. La yazalu lisanuka ratban, ulimi wako usitoke na umajimaji, usikauke, uwe na majimaji siku zote. Lakini kwa kitu gani? Kwa soga? Kwa kitu gani? Kwa kuzungumza mambo ya mipira, kuzungumza mambo ya lahwi na upuuzi? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia yule sahaba, anamwambia ulimi wako ubakie na majimaji, lakini majimaji yale yawe ni sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, yamesababishwa na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ikhwatal iman, tukisogea nukta ya mwisho, kwa sababu hii khutba tumeanza nayo tangu wiki iliyopita, tuzungumze nukta ya mwisho, faida anazopata yule mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu gani anachokipata? Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi ameisimulia sahabi aljalil Abi Darda, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake. Uslubu wa Mtume katika kuwafundisha masahaba zake ana aina mbalimbali za asalibu anazozitumia. Mara nyingine hutoa swali akawauliza masahaba zake swali. Mara nyingine hupiga njia ya mfano ili lile jambo lifike kwenye akili zao. Sasa katika hadithi hii tunataka kuisoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumia uslubu wa swali kuwauliza masahaba zake. Anawaambia, ala ukhbirukum, je, nyie hamtaki niwaambieni na niwasimulieni, bikhairi a'malikum, amali iliyokuwa bora zaidi kwenu nyie, wa arfa'iha fi darajatikum, na amali itakayoinua daraja zenu zaidi, wa azkaha inda malikikum, na amali iliyokuwa safi na inayopendwa zaidi kwa Mola wenu, wa khairin lakum, na amali iliyokuwa bora zaidi kuliko mtu kutoa dhahabu, walwariq, na kutoa sadaka. Masahaba bado wanasikiliza, Mtume anataka kuambia amali iliyokuwa bora kuliko kutoa sadaka, kuliko antalqau aduwakum, mkakutana na adui wenu mkampiga na akawapigeni, kuliko jihadi, kuliko. Masahaba wamekaa wanatuliza, tunaambia ndiyo ya Rasulullah, tunataka tuijue amali hiyo iliyokuwa bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiangalie, jiulize, amali hii imefadhilishwa kuliko vitu vingi, kuliko sadaka, kuliko jihad, na amali iliyokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo amali itakayoinua daraja yako ni dhikrullah. Aina anta min dhikrillah, uko wapi wewe na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, idha marartum bi riyadhil janna, mtapopita katika hii dunia katika bustani za pepo, fartau, kaeni mtulizane, Masahaba wakashangaa, vipi katika hii dunia alafu yapatikana ndani ya hii dunia bustani za pepo? Wakamuuliza, ya Rasulullah, wama riyadul janna, ni zipi hizo bustani za peponi ambazo zapatikana katika hii dunia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza, anawaambia, ila dhikr, ni mizunguko ambayo kwamba ndani yake anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhikr inamfukuza shaitani. Unapokuwa na dhikr unamfukuza shaitani, hawezi kukusogelea. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaitani anakwenda mbali moja kwa moja. Adhikr kuliko yote, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Yatosha kwamba leo mazungumzo yote haya tuliyozungumza usielewe chochote, elewa tu kwamba dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inautuliza moyo wako na inakupa utulivu na inakupa amani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule ambaye kwamba anamkumbuka Mola wake kwa kuziangalia zile neema alizokuwa nazo, kwa kuangalia alipokuwa hasali, Mwenyezi Mungu akamuongoza. Walladhi la yadhkuru, na yule ambaye kwamba hamkumbuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mathalul hayyi wal mayyit, ni mfano wa mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekuwa mfu amekufa. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.